Ni salamu kubwa kuelekea mchezo huu.
Yaani zaidi ya salamu sasa ndio ambayo imetupa nguvu zaidi ya salamu.
Alikuwa kwenye kundi gumu kule Morocco, tunayemzungumzia Morocco, Uganda umemwona nini, Kenya umemwona kule Morocco, mbona mnamchukulia kama ni mpinzani wa kawaida sana?
Sasa hata hiyo swali lako unayouliza, hebu angalia Morocco ameshika nafasi ya ngapi kwenye kundi?
Amechukua nafasi ya pili.
Sasa ni mtu bora kweli, sisi tumeshika nafasi ya ngapi? Yaani kundi letu sisi tunaongoza nafasi ya kwanza. Huyo Morocco kacheza na Kenya, Kenya ndio kashika nafasi ya kwanza, yeye kashika nafasi ya pili. Na maana yeye ni mdhaifu. Yaani hapa hataki asitaki anakufa hapa. Kwa sababu gani kwamba hivyo? Kwa hiyo tuna makocha bora. Umeona? Yaani fitina, uwezo, kila kitu kipo. Morocco yupo, yule nani Julio yupo, huyo mzee Mgunda mzee wa fitina yupo. Kwa hiyo hatuna shida na hicho kitu.
Kwamba Mgunda ni kocha wa fitna.
Eh, yule fitina zote anaziweza. Yaani ukitaka fitina pale ndo zimejaa.
Wakenya wamesema mashabiki wa Tanzania hamuingii viwanjani, wamewasaidia kuwanunulia tiketi. Hili limekaaje?
Sio kweli mwanangu. Kwa tiketi tunanunua.
Walisema
Tunazo tiketi, tunazo. Tunazo. Sasa wao wamenunua kipindi gani tiketi hizi? Yaani wamenunua lini yani hizo tiketi? Hao wababaishaji tu. Yaani sisi tuna uhakika kwamba tunaingia uwanjani na tunaongeza uwanja.
Wanasema nyewe wamewasaidia kuwachukulia tiketi kwa sababu mashabiki wa Stars hamuingii kwa wingi viwanjani, ndio maana wameamua wawasaidie.
Nasema hivi, yani hao wanataka kutoka kwenye mchezoni. Na kama ndio kweli mashabiki wa Tanzania au wa Taifa Stars wanaamini haya maneno ya mashabiki wa Kenya, sisi tutakuwa sisi hatutumii akili. Haiwezekani sisi mechi ya kwetu wao waje kununua tiketi kwetu sisi, nchi yetu sisi inakuwaje?
Walisema wamewatumia Morocco kama kipimo kwa sababu Taifa Stars wanasema mlikuwa kwenye kundi bovu zaidi.
Sasa sisi ndio tumewatuma Madagascar kuwatoa.
Kusubiria tiketi ya Mama Suluhu.
Umesikia?
Tiketi hii hapa ninunua kwa pesa yangu.
Umesikia ndugu yangu, kwambia kitu kimoja. Mimi ninachoamini mimi, wao mechi yao inacheza saa 11. Sisi saa 10, saa 11. Wamalize mechi yao, wakakae chini sasa waangalie mechi yetu sisi. Alafu wataamini kwamba sisi tunaingia hiyo nusu finali au hatuingii. Na mimi nakuhakikishia kwamba tukitoka, yani lazima, yani hiyo ni wataki wasitake.
Alafu
Sisi tunacheza nusu finali na tunacheza finali.
Kwa Mungu kwamba
Na sisi tunawaombea hao wa Kenya waingie ili sisi tuwafunge.
Mnaombea wao
Hao wa Kenya waingie, tukutane nao, alafu tuonyeshane nani ana uwezo zaidi kati ya wao na sisi.
Wao wanasema Madagascar ni mpinzani wa kawaida sana. Kama nyie mliweza kutoa naye sare, ni mlimpiga nyie, ni mpinzani wa kawaida kwa upande wao.
Sasa wao waambie siku hazigandi. Yaani wasifananishe, yaani vitu havifanani kabisa. Yaani kabisa yani.
Wataenda kumuona.
Neno lenu la mwisho kuelekea huu mchezo ambao saa 2 kamili usiku kinawaka.
Mimi neno langu la mwisho, naomba mashabiki wa Taifa Stars au wa Tanzania, tujeni uwanjani, tuache ushabiki wa kuongea mtaani, twende uwanjani, tujaze uwanja, tuwashabikie wachezaji wetu. Yaani kuna watu pale ujue, kuna watu sio mchezo. Yaani kuna watu ambao wanafanya kazi, wanapiga kazi. Wewe Yusuf Kagoma kapewa kazi ya kibabe, lazima yani kata funua. Yaani hiyo isiwe. Yaani mtu akipita mbele yake lazima aende naye. Sio kutafuta pena.
Mimi neno langu ni kwamba tusiwe na hofu, timu tunayo, wachezaji tunao, ushindi ni wa kwetu. Kwa tuje uwanjani tushangilie, kilazima kibabe, kifua mbele.
Shukrani sana na tutakia kila la.
Ah, poa kaka.